Jambo la kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumefika Mbeya toka juzi tukiwa kwenye hali nzuri, tuna salama na tunaendelea na maandalizi yetu dhidi ya mchezo ni wa Mbeya Kwanza. Tunajua mchezo lazima uwe ni mgumu, kwa sababu ukiangalia wapinzani wetu tumefuatilia historia yao, bado hawajapoteza mchezo. Wana michezo minne sijui ni mitano waliocheza, lakini wameshinda moja, wametoka draw ni michezo mitatu, kwa hiyo wana pointi 5. Kwa hiyo ni kiujumla nikiuangalia ni mchezo ni mgumu, lakini sisi tumetoka zetu Moshi tumekuja Mbeya, tumefuata ni pointi 3 kwa sababu tuna malengo yetu ambayo sisi wenyewe tumejiwekea. Tunawaheshimu wapinzani, wao wako vizuri, timu yao iko vizuri na vijana, spirit yao iko vizuri zaidi, lakini na sisi tumekuja Mbeya sio ambapo tumekuja ni kutalii, hatujaja sisi ni kutembea, tumekuja hapo kufuata pointi 3. Lakini ni yote ya yote riski anatoa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sisi tumejipanga, lakini Mwenyezi Mungu ndo anaotoa nani ni wa kumpa siku hiyo. Lakini kiujumla sisi tumejipanga kutokana na hali yetu mpaka hapa tulipo. Na vile vile mpaka hapa nini timu ilipo, tunashukuru viongozi kwa sababu viongozi kuna vitu wanavifanya kuwa encourage ni wachezaji wetu, ndio maana wanafikia kwa wanacheza kwa kiwango cha juu, wana morali zaidi, wanafuata ni maelekezo. Unajua ni mafanikio kwenye timu hayaji kwa mwalimu peke yake, hayaji kwa mchezaji peke yake wala uongozi. Kwa hiyo lazima hayo mambo yanaendana wote kwa watu wote watatu. Kwa hiyo tunaishukuru management yetu imejipanga vizuri, na tunashukuru wachezaji wanafuata maelekezo, wana morali nzuri, na vile vile hata mimi mwenyewe ni mwalimu wananitia ujasiri ni wa kuweza kuwapa mbinu kwenda. Na ndio maana tumekuja Mbeya, tumekuja hapa Mbeya kwa nani, kwa nia moja kufuata pointi 3. Tunajua Mbeya Kwanza ni timu nzuri, ina wachezaji wazuri tena wengi wa Kitanzania wenye ushauku ni ya kufika mbali, ni wa kuchezea ni national team. Tumeona hata jana wanavyocheza. Kwa kweli ni timu nzuri, imejipanga vizuri kusema kweli. Kwa hilo mimi siwezi kukataa, nitawasifia. Unajua mwaga kitu kizuri ninakisifia kila siku. Kwa hiyo Mbeya Kwanza wamejipanga, ni wapo ni vizuri. Lakini wajue vile vile Polisi wametoka Moshi, wamekuja Mbeya, hatujaja ni kutembea, tumepata pointi 3. Lakini mwisho wa siku Mwenyezi Mungu ndo anayetoa. Kwa hiyo hapo palipobakia tunamwachia Mwenyezi Mungu atoe jinsi mwenyewe alichokipanga zaidi.